Eugine Wamalwa bila shaka ni mwenye tabasamu baada ya kuteuliwa waziri wa maji na huduma za unyunyizaji, lakini uteuzi wake wengi wameuhisi umetoa nakshi na mikakati ya Rais Uhuru Kenyatta kuhusu kura za magharibi ya Kenya kwenye kampeni za uchaguzi mkuu ujao. Ndiposa Francis Mtalaki anatuchambulia swali ama taswira kamili ya uteuzi huu na iwapo ni wa kuwapaka mafuta jamii ya Waluhya katika siasa za mwaka 2017.
Eugine Wamalwa aliwashangaza wengi alipoteuliwa waziri wa maji na huduma za unyunyizaji, hasa baada ya kuwa kimya tangu uchaguzi mkuu uliopita. Sasa amechipuza na kiti ambacho ilikuwa nadra kwa wengi kubashiri hilo. Je, ni kipi kikashinikiza uteuzi wake?
Eugene ni mtu ambaye kidogo amekuwa ni kiungo cha muhimu katika serikali ama katika siasa za Jubilee.
Ni ishara kubwa sana ya vile ambavyo Rais Uhuru Kenyatta anataka kukarabati siasa za Western.
Na je, mbona Musalia Mudavadi, kinara wa muungano wa amani, karambishwa sakafu?
Nuru zinazosema kwamba Musalia alijaribu kutafutwa na akasema, mimi nashukuru lakini naomba mniache nje kwa sababu kama mngelitaka labda mngenipa mapema.
Pengine kuchaguliwa kwa Eugine Wamalwa ni matayarisho tu. Mwishowe tutamuona Musalia Mudavadi akiingia katika serikali.
Wapo vigogo wa siasa katika magharibi ya Kenya, lakini uteuzi wa Eugene huenda ulishawishiwa na mtazamo kuwa jamii ya Wabukusu ndio iliyoko na idadi kubwa ya wapiga kura, kwa kuwa si mara ya kwanza kwa serikali ya Jubilee kuonekana kuishawishi jamii hiyo kisiasa. Mawaziri wa pekee kutoka jamii ya Waluhya walioteuliwa na Jubilee sasa watakuwa ni Wabukusu, Profesa Judi Wakhungu na sasa Eugine Wamalwa.
Sehemu hii itakuwa ni wazi kwa Wetangula. Nafikiri kama Wetangula anafikiria kwa sababu Eugene ameenda huku, yeye atapata nafasi, atakuwa anajidanganya. Lazima afanye kazi kwa bidii, lazima aweze kutia mori katika kazi, aweze kwamba kuhakikishia wale Wabukusu na wale Waluhya kwamba ni yeye ndiye anafaa kuwa kiongozi.
Uteuzi wake ni kuwa si pendo lililokuwa nalo rais na Musalia Mudavadi katika siasa za mwaka 2017, lakini kulingana na wachanganuzi wa kisiasa, penzi hili linaweza kuwashubiri hata zaidi.
Serikali za ugatuzi zimeleta baadhi ya vigogo, magavana ni vigogo, MCAs wana majukumu, senators wana majukumu. Kwa hivyo sasa hivi tuna baadhi ya watu ambao wanacheza katika ulingo huu, wanacheza katika uwanja huu ambao lazima watambuliwe, sio waziri tu. Kwa hivyo
Wamejigamba kuwa serikali ya kizazi kipya, na kwa makisio ya wachanganuzi wa kisiasa huenda hili pia limechangia kwa asilimia fulani, lakini iwapo Eugine Wamalwa atafaulu, basi afueni ni kwa Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi mkuu ujao. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.